Washirku anwaa, hii shirki imegawanyika, iko vigawanyo tofauti tofauti. Natoa kwa mukhtasari tu. Ariyau minashirki, kujionyesha ni miongoni mwa ushirikina. Halo, tuelewana vizuri eh? Allah amekupa kijimali kidogo, ukamzidi mwenzako kiasi, ukasema wacha ninunue gari, sawa eh? Gari lile umelinunua sio kwa ajili ya kazi zako, umenunua gari ili jirani anione nina pesa, tayari ni shirki hiyo. Unaona matatizo sasa, unaona balaa, huo ni mtihani. Alamalu min ajli dunya min ashirk, ukifanya amali yoyote kwa ajili ya dunia pia ni ushirikina, sio kwa ajili ya Allah. Unafanya amali zako kwa ajili ya nini? Ad-dunya min ashirk, pia ni ushirikina. Arrajau fi ghairi llahi min ashirk, kuwa na matarajio kinyume na Allah pia ni ushirikina. Shekhe, wanielewa vizuri hapa eh? Yaani ikawa umelala una njaa, ukaweka matarajio yako yote kwa mtu fulani, ya kwamba mimi bila shaka kesho nikienda kwa mtu fulani, njaa yangu imekufa, imeondoka. Hivi umesahau ya kwamba yule ambaye unayemkusudia ende akakusaidie, yule ni kama sababu tu ili njaa yako iweze kuondoka, lakini mwenye kukusaidia ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akitaka yule asikusaidie, hata kana ana mamilioni ndani ya chumba, ukifika pale, ukiingia mlangoni, ukagonga mlango pale, mke lazima atakuja mlangoni, na akija mlangoni, jambo la kwanza hawezi kukuruhusu bila kwa ruhusa ya mumewe. Tuelewana Kiswahili? Maana hata kijana ukiwa na pesa siku hizi unaitwa mzee, ndio balaa hii sasa. Tuelewana vizuri eh? Sasa yule aliyekuja na mvi zake anauliza, vipi mzee yupo? Nimemkuta. Wakati ambaye yuko ndani ni mtoto wake wa 20. Mzee nimemkuta. Mzee yupo lakini subiri kidogo. Haya, mume wangu, kuna mgeni wako hapa. Nani? Kuna mzee fulani yuko hivi, yuko hivi. Mzee apenda kuomba sana. Nimechoka mimi na mambo yake. Mwambie sipo. Umepata? Allah akutaka upate, huwezi kupata. Lakini Allah akitaka upate, Sheikh. Unapogonga mlango tu, mzee yupo. Yupo, subiri kidogo. Mzee, kuna mtu fulani yuko hivi. Mashaallah, swaibu wangu, mwambie apite Sheikh. Unaingia, unatumia kinywaji gani Sheikh? Unakaa starehe pale. Sawa Sheikh. Ndugu yangu, unahitaji kitu gani Sheikh? Wallahi nimekuja nina matatizo. Kuna moja, mbili, tatu. Usimalize bwana. My wife, my honey, sio eh? Ndo anaitwa bwana. Hebu angalia kwenye hilo kabati langu pale kuna kama 10,000 hivi, tumsaidie mzee wetu. Mzee wetu mashallah anatusaidia mambo mengi. Yaani unapewa sifa bwana. Sawa Sheikh. Unapewa 10,000, unaondoka pale mlangoni, alhamdulillah. Nani alitaka upewe? Ni Allah. Lakini huyo mwanadamu anachoka huyo. Leo ana furaha, kesho utarudi kakasirika. Bwana umezidi. Arrajau fi ghairi llahi min ashirk. Ukitarajia kitu kinyume na Allah umemshirikisha Allah. Al-i'timadu ala ghairi llahi min ashirk, kutegemea kitu chengine kinyume na Allah ni miongoni mwa shirki. Wa ghairu dhalika, na mengineyo yasiyokuwa hayo. Mtanisamee ndugu zangu katika imani, kujiandaa na safari ya kuondoka duniani, kuna vitu walikuwa tunatakiwa tuviangalie, lakini nikiangalia wakati, kuna wengine watasema shekhe, endelea, labda ufanyi kazi, ukitoka hapo utakwenda kula upumzike. Lakini kuna yule wa kuingia kazini, yule shekhe bona amalizi pale bwana. Kwa hiyo nawahurumia wale pia wanaokwenda kutafuta maisha. Tuelewana vizuri shekhe? Lazima tufanye al-adala na uadilifu. Ijumaa itakayokuja insha Allah tutakuja kuangalia hivi vitu vya kujiandaa kwa ajili ya kuondoka kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali Wa an sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salam.